Idara inasimamia wafungwa wanaotumikia vifungo vyao nje ya magereza, na kwa mwaka mmoja utaona inasimamia wafungwa 5,000. Ukichukua wafungwa 5,000 ambao walistahili kufungwa gerezani, lakini kwa utaratibu uliowekwa na serikali wafungwa hao wametumikia vifungo vyao nje ya magereza, wanakaa nyumbani kwao na wanafanya kazi kama adhabu kwa mwaka mzima. Unakuta ni pesa nyingi sana ambazo wangeweza kuzitumia kama wangebaki wafungwa hao hao magerezani kwa chakula na huduma zingine. Lakini kwa chakula tu ni zaidi ya bilioni 2 kama point 8. Kwa hiyo unakuta ni pesa nyingi. Lakini wafungwa hao hao wanafanya kazi bure bila malipo kwenye taasisi za umma kwa mwaka mzima, ambao kulingana na kipindi chao ambacho wamepangiwa na mahakama. Kwa hiyo ukichukulia wafungwa hao 5,000 ukafanya mahesabu kazi walizozifanya, hata kama zingelipwa kwa saa moja 4,000 ambayo ni malipo ya chini sana, utakuta wafungwa 5,000 wale kwa mwaka mmoja wanaokoa shilingi bilioni 4.8 ambazo tungezitumia kama nchi kuzilipia kwenye kuwalipa vibarua wafanye hizo kazi kama kusafisha mazingira, mitaro, ujenzi. Kuna wilaya wanaotumika katika ujenzi. Kwa hiyo si tunaona ni wanaokoa fedha nyingi sana za serikali. Kwa hiyo pesa hizo zinaingia katika miradi mingine ya maendeleo kama afya, shule, kuliko zingebaki tu kuhudumia watu ambao wamefanya makosa. Lakini hapo hapo bado wanatimiza adhabu zao kama mahakama ilivyoagiza. Kwa mwaka mzima wanakuwa wanarekebishwa tabia, na wakimaliza wanarudi uraiani kuishi na wenzao ambao wamekuwa wanakaa nao wakiwa kama raia wema bila kufanya tena makosa. Idara hii ina sehemu section ambayo inashughulikia kuwasimamia na kuwafuatilia wahalifu kwenye jamii. Sasa tumeona ni wakati muafaka sasa idara hii hii ifanye jukumu lingine ambalo tunaona ni tatizo. Nasema ni tatizo, nyie waandishi wa habari ndio huwa mnaripoti kwamba kila mara unapotokea msamaha wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa katiba amepewa mamlaka ya kuwasamehe wafungwa, na kila mwaka kwa Tanzania huwa tunafanya kama nafikiri mara mbili, kwenye sherehe ya Muungano na kwenye sherehe ya Uhuru. Lakini Mheshimiwa Rais anapotimiza wajibu wake kuwasamehe wafungwa hao, baada ya wiki moja, wiki mbili, taarifa zinazagaa nchi nzima kwamba wafungwa hao tena wamerudi, wamefanya makosa na wamekamatwa, wanarudishwa tena gerezani. Kwa hiyo sisi kama nchi tunaona si sawa, kama Wizara ya Mambo ya Ndani tunaona si sawa. Hivyo tunaona ni wakati mwafaka tufanyeje ili kuokoa au kuzuia tatizo hili. Kitengo hiki kwa sababu kina jukumu mojawapo ni kusimamia na kufuatilia wafungwa, tunataka sasa tuongezee waliomaliza adhabu zao. Tutafanya utaratibu, tutaongea na wadau wengine katika jukwaa la haki jinai, tutaongea na vyombo vingine vinavyosimamia wafungwa, ili hata kama ni sheria, hata kama ni kanuni zirekebishwe, ili idara hii iweze kusimamia wafungwa wanaoachiwa au kumaliza vifungo vyao, wanaporudi majumbani mwao wasiweze tena kutenda makosa. Hii inawezekana kwa sababu binadamu yoyote anachotakiwa ni kusimamiwa tu, wala ni wahalifu. Sasa kama tunamwachia tu bila kumweleza mtu, bila kumwambia nini cha kufanya, bila cha kumpa hata lakini akishajua kwamba sasa tutamfuatilia, naamini tutafanikiwa. Hata kama sikumaliza, basi tutapunguza kwa asilimia kubwa.
Nikutwa na kosa la kujeruhi, nikapelekwa mahakamani, hatimaye nikafungwa kifungo cha nje. Ilinifurahisha kwa sababu kwa hapa nina familia ambayo iko nyuma yangu, inanitegemea kwa kila kitu. Baba yangu ni mzee na familia, mke na mtoto na watoto. Kwa hiyo nilipokutwa na hili tatizo iliniuma sana, nilikuwa nalia usiku na mchana. Yaani unaponiona hivi nimenenepa, ni vinyamanyama vimekuja, ila nilikonda. Nikasema hivi nikapelekwa kule itakuwaje, familia itakuwaje? Kwa hiyo hakimu alivyoniambia kwamba akaniwekea kifungo cha nje kwamba nitakuwa naenda natumikia narudi, yani nilifurahi, familia yangu ilifurahi. Kwa hiyo nilifurahi sana, nikasema kwa kweli jamani, hii Imenisaidia sana binafsi. Na pia hata kama kuna wengine kule, maana ni wengi wako kule, tunaombeni mwasaidie pia kwa hili. Inatunufaisha sana. Yaani unanufaika. Hapa nakaribia kumaliza adhabu yangu ya kifungo cha nje. Basi nawashukuru, ili jambo lisiishie kwa kwetu tu, liwasaidie hata wale ambao wako magerezani. Watu wanaumia, familia zinaumia jamani. Familia zinaumia ambao watu wanategemewa kule, wanategemewa ambao ndio nguzo, Wanaumia, familia zinaumia. Yaani wenyewe wanaumia na watu walioko nyuma wanaumia. Kwa sababu unakuta watu wanafuana. Sasa akifungwa kwenda ndani, naona kuna makosa mengine jamani ambao inaonekana kwamba tufanyiwe kama tulivyofanyiwa na wenyewe wafanyiwe hivyo ili kuendesha familia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.